Mimi naitwa Filipo Simon Msalaba, ni mfugaji na ni pia ni mkulima. Niko nafuga ng'ombe wa maziwa na pia nafuga ng'ombe wa nyama.
Ng'ombe wa maziwa una aina gani na aina gani?
Ng'ombe wa maziwa nina kama unavyoona ni Friesian kwa ajili ya maziwa. Bado kuna ng'ombe wengine ni wa nyama ambao ni aina Borani, ambao ni ng'ombe pia vile ni ng'ombe wa nyama hao.
Ulianza wakati umeanza ufugaji ulianza na ng'ombe wale wa Kisukuma au ulianza moja kwa moja kufuga ng'ombe?
Nilianza ng'ombe wa kienyeji, baadaye nikaanza, baada ya kuona biashara yao haiendi vizuri, nikabadilisha system, nikaingia kwenye ng'ombe wa maziwa pia nikaanza vile vile na ng'ombe wengine wa nyama vile.
Ng'ombe wa maziwa, labda una ng'ombe wangapi wa maziwa na wanatoaje maziwa kwa siku?
Nina ng'ombe 30 hapa na kwa siku sasa hivi hapa napata lita 300 mpaka 350 kwa siku.
Kwa ng'ombe 30.
E, ndio.
Okay. Tofauti ikoje tangu ulipobadilika kutoka kwenye ng'ombe wa kisasa na wa kienyeji kuwa wa kisasa?
Tofauti upo sababu ng'ombe wa kienyeji ng'ombe unamchunga ndani ya miaka 3 ndio unaanza kumpata faida, tofauti ya ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa ni maana yake kila siku unapata chochote, tofauti na kusubiria ng'ombe mpaka akue miaka 3.
Ng'ombe hao uwapata wapi? Labda ufanyaje? Unaangaziangaje?
Ng'ombe baada ya kubadilika kutoka kwenye ng'ombe wa kienyeji nikaingia kwenye ng'ombe hawa wa kisasa, nilibidi niangalie kulingana mzunguko ulivyo wa kisasa. Baadaye nikauza ng'ombe wa kienyeji nikaenda kununua ng'ombe hawa wa maziwa kutoka nchi jirani ya Kenya.
Sasa hivi unazalisha au ni wewe mwenyewe pia unazalisha?
Na nazalisha pia mimi mwenyewe, nataka mitamba na pia ninao na yenyewe naweza nauzia majirani na mitamba ambayo mtamba mmoja nauza milioni 3 mpaka mwenye mimba tunauza milioni 3.5, ambao hajashika mimba tunauza milioni 3.
Mtamba mmoja unauza bei gani? Unao wangapi sasa hivi?
Na mitamba ambao kwa tayari ambao naweza nikaanza kuuza kama takribani kama mitamba 30. Pamoja yote hayo sasa tuko na afisa mifugo ambao ndio mtaalamu zaidi wa shamba hili, ndio anayeshughulikia shamba hili la Msalaba. Yeye ndio manager, anajua kila sekta, ng'ombe wa maziwa ndio anasimamia yeye, vile vile ng'ombe wa nyama ndio yeye ndio anasimamia pande zote mbili.
Yaani utaratibu umebadilikaje baada ya wakati unafanya peke yako na baada ya kuweka mtaalamu?
Utaratibu baada ya kuona kwamba kutoka kwenye uhalisia wa kienyeji kuingia kwenye kisasa zaidi, nikaona maboresho bora niingie kitaalamu zaidi, ndio maana ikabidi nitafute mtaalamu wa mifugo ili kwenda na kisasa zaidi.
Kwa majina naitwa Ron Chediel, ni bwana mifugo katika shamba hili la Mzee Filipo. Nipo hapa kwa ajili ya swala zima la ng'ombe na malisho kwa ujumla. Pia hapa kwenye shamba letu kuna aina mbalimbali za mbegu za aina za ng'ombe, wapo Jese, Friesian na Borani wa kawaida.
Okay. Ulivyokuja shambani na sasa hivi umeona namna gani ambavyo umeweza kuongeza thamani yako kama kwa kutumia elimu ulionayo?
Ndiyo, thamani ipo toka nilivyokuja na hapo awali.
Labda ulipofika awali ilikuwaje, sasa hivi ikoje? Ngoja. Ng'ombe hao kunenepesha unawafanyaje?
Ng'ombe kuna pesha wengine hawa tunawachunga kidogo, afu baadaye wanakuja tunawapa ziada kama pumba, tunawapa majani ambayo tumeandaa kama unavyoona silage. Baada ya miezi 3 watakuwa wameshaiva namna ya kufikia kuingia sokoni.
Unajuaje sasa hapa ninapata faida kutokana na chakula unacholisha huyo ng'ombe wa kisasa?
Lazima ujue faida kwa sababu wale unatumia gharama, unatumia hesabu kuwalisha. Unatakiwa uende ndani ya miezi 3, ukizidi hapo maana yake umeshaingia kwenye kwenye faida yako unaanza kuitumia.
Unawalishaje? Yani labda kwa siku ng'ombe mmoja anakula kiasi gani?
Ng'ombe mmoja kwa siku anakula kuanzia kilo 100 mpaka 120 za malisho pamoja na pumba.
Kwa siku moja.
E,